Haribu bwana, amebeba silaha ni nini?
Kuna alikuja kwa harusi. There's this girl mwenye tulikuwa na yeye tukaachana,
How long ago? Muda gani?
nikapata mwingine mwenye mapenzi ikakua ikanoga noga vibaya sana.
Nice.
Mpaka mwishowe tukafunga harusi. Sasa tumekubali zote. Hiyo siku yenye tunafunga harusi, huyu nuksi mwingine shetani ibilisi mkubwa anatokea.
Oh, mama yangu.
Aliharibu kuharibu bana. Sasa hata sasa hii nimeshindwa, sijui itakuwaje.
Kwani hebu nikuulize, huyu mliachana, huyu ex mliachana muda gani uliopita?
Tumekaa kama 6 months, 6 to 7 months. Hiyo ni kitambo.
6 to 7 months. Bro, hata wewe ulikimbia Wilson. Hey. 6 to 7 months ushaoa.
Sikukimbia. Unajua mwanamume inaelekea miaka imesonga bana. Na mimi najua chenye nataka.
Miaka imekimbia.
Nilivyoachana na huyu nikapata mtu wa ungwana, mtu anajielewa, mtu msafi, yani msichana wa maana. Nikasema haina haja ya kupoteza wakati.
Alright.
Afadhali nifunge ndoa nianze familia.
And ukafanya hivyo.
Nikafanya hivyo.
Huyu mwingine kuliendaje kwa hivyo sasa, how did she know what happened?
Sasa what happened is kuna besti yangu mwingine hapo mwenye walikuwa mabesti. Sasa kumbe wao walikuwa bado wanaongea. Yeye ndo akamwambia bana, kijana wako bana anafunga harusi na atakuwa mahali fulani fulani.
Hey.
Kidogo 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 saa zile tuko kwa harusi, msichana anatokea akipiga nduru.
Are you serious?
I'm dead serious mazee. Hii kitu ilifanyika mpaka hata niliaibika vibaya sana.
Hii ni harusi ilikuwa lini?
Hapa tu last week.
Last week.
Last week hapa, last week hata mimi mama nyumba sasa hivi amefura, hata harusi ilishindwa kuendelea bana.
Alistop kabisa.
Alipop sawa, jua amekuja amebeba boxer zangu za kitambo, anakuja anasema oh, nilikuwa na yeye jana.
Haki ya mama yangu.
Hata it was a mess.
Wait, wait, unasema Wilson kwamba alikuja na suruali zako za ndani?
Za ndani alikuja na boxer zangu za kitambo zenye niliacha kwake huko 1974, amezibeba amekuja nazo, anasema ati oh, jana bachelor party nilikuwa kwake, nimelala kwake, nimemkula, nimefanya nini, mpaka nashangaa saa ngapi? Na mimi mwenyewe bachelor party tulikuwa Tanzania.
We. We.
Yaani huyu msichana sijui hata nitafanya nini. Yaani anasumbua. Ukimblock hii namba anafungua namba nyingine, ukiblock hii anafungua nyingine.
So anajua kwenye unaishi saa hii ama ulihama?
Nilihama, ilibidi nihame kwa sasa huko alikuwa anakuja uzuri, niko na watchman mzuri, alikuwa anamzuia kuingia. Sasa anakuja hapo anapiga kelele, anapiga kelele, akilewa anarudi.
Oi.
Ilikuwa ni aibu mpaka ilibidi nihame tu sasa.
No, I can only imagine. I can only imagine that was not such a good sight. Hiyo ilikuwa kitu nzuri kufanyika. So alipelekwa ndani ama how ulikuwa able kuisolve aje? How did you solve it? Solution ilikuwa ni nini?
The only way I have my brother who is a cop, yeye ndo alinisaidia sasa. Alichukua restraining orders. So kuna siku alijaribu akabreak hiyo order, akafungwa, akawekwa ndani kama siku 2. So from that point amekuwa akicheza tu na simu sasa, afiki karibu. Ni messages, messages asubuhi na mchana.
Ningependa what I want us to do, Wilson, here, because mimi hujaribu sana kwa very democratic, eh? Na mimi hutaka wakati nafanya Ukiachwa Achika naifanya mbele yenu nyinyi wote so that ule anaona the seriousness of the matter. So ningependa nimpigie simu. Nimeona umenitumia namba yake.
Ndio hiyo.
Ningependa unaambia anaitwa Vicky.
Anaitwa Vicky ama Victoria.
Victoria. Aya, ningependa nimpigie simu ili nimwambie mbele yako kwamba alichofanya, first of all, that was very wrong, na tafadhali aheshimu ndoa.
Hayo utanisaidia. Itanisaidia sana.
Aya, shikilia tu on the line, eh?
Okay.
Wacha nimpigie.
Sawa.
Mtu amebeba mpaka boxer bwana kwa harusi mbele ya in-laws.
Wazazi wao msichana bana walijam mpaka wakasema siwezi oa msichana wao bana.
Kwa hivyo mko mmepitisha kanisa bado?
Bado hatukupitisha, ilibidi kitu ikuwe hold on.
Hebu ngoja ndio huyo. Ngoja ndio huyo. Ngoja. Hello Victoria.
Hello. Hi.
Habari yako?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Dr. Ofweneke na kupigia kutoka Radio 47 na hapa ndipo Chemba.
Okay. All right.
Na I don't want to take too much of your time. Eh? Ningependa tuende straight to the point. Kuna kitu sisi tunafanya kwenye Chemba inaitwa Ukiachwa Achika, eh?
Okay.
And apparently umeripotiwa kwa Chemba ya kwamba kuna uhusiano ambao umekataa kukata, umekataa kuachisha, na wiki iliyopita, a week ago, ulifanya madhara mbaya sana katika harusi moja.
Uh-huh. Okay.
So jamaa mmoja anaitwa Wilson, eh?
Yes.
Amekuripoti kwenye Chemba Ukiachwa Achika, amesema please tafadhali mtafute Victoria, mwambie Victoria awachane na mimi tafadhali kabisa, kwa sababu atanivunjia ndoa.
Siwezi achana na yeye.
Ni nini Victoria? What is it? Mbona umekataa kuacha huyu msee?
No, napenda huyo mtu sana.
Ehe.
And mimi I've been trying all I can kumwonyesha I'm okay Hata kama ame move on.
Wait, hold up. Ulikuwa unajua kuna mtu before harusi?
Eh, najua. He told me ni kama ame move on, so me I'm okay. Like I love him.
But mbona mama ulifanya hivyo kwa harusi? Ulienda ukabeba maboksa.
Because nilienda nikabeba mpaka boxer kwa sababu mimi siwezi nampenda sana na najua hivyo.
But mbona mbele ya wazazi na mbele ya his in-laws?
I don't care, yeye ndo nataka, yeye ndo napenda. So lazima ningefanya hivyo ndo amini nampenda.
Mbele ya watu, mbele ya marafiki, familia.
Watu wana makujia wapi kwa mapenzi? Me, I don't care about that. All I care is about him and me.
Kwa hivyo ungengoja siku nyingine baada ya harusi ufanye hiyo mambo ungefanya mbele ya wazazi.
Sasa lazima ningefanya hivyo ndo I made up his mind anichukue mimi.
But that's why alifanya harusi na msichana mwingine kwa sababu alikuwa ashaamua.
Mimi I don't care about them. Mimi nampenda yeye na namtaka yeye and hata akitaka tuwe wawili I'm okay so long as mimi nampenda.
Kwa hivyo wewe uendi na uachiki.
Mimi siendi na simuachi, namwambia hivyo simuachi, siachani na yeye, I'm still there to stick na bado hata ahame hata aende wapi I'll still follow him.
Wilson, huyu ndio Victoria.
Yes.
Unasikia, si umejisikilia mwenyewe? Sasa huyu ni mwanamke wa kukaa naye kweli?
Hi baby.
Ebu let me ask, ni nini Wilson, ni nini ilifanya mkaachana? Why is it that you got tired and walk away? Ni nini ilifanya mkaachana?
First of all, huyu msichana ni mchafu.
Yeah.
She's lazy. She's lazy in everything. Na hataki kufanya kazi.
No.
Sasa mtu kama huyo, na mimi nimepata msichana mwenye anafanya kazi, msichana anajituma na msichana ni msafi. Tafadhali nikae na hiyo na nampenda. Yeye ajipange tu. Achane na mimi.
Victoria, wewe ni mchafu?
Mi si mchafu, nilimwambia akiweza kunisaidia kuandika kama house girl, mimi sina shida.
Eh. Ah?
Eh.
Kwa hivyo wewe unataka house girl.
Si ndio, angeniandikia house girl ningekuwa sawa.
Ulikuwa unapikia huyu mwanaume kweli, Victoria?
Eh, niko nampikia vizuri sana, hebu muulize.
Nyumba ulikuwa unaosha?
Kabisa.
Na mbona basi ana complain wewe ni mchafu?
Ache uongo. Ache uongo.
I think tu ni vile natafutanga tu reasons za kuachana na mimi, lakini sasa mimi mwambie tu I'm stuck. I'm still stuck there.
Ndio huyo, mwambie mwenyewe, ndio huyo, he's on the line.
Hi, hi baby.
Ache uongo. Dr. Ofweneke, msichana unavaaje panti moja unavaa siku tatu?
Hey, hey.
Msichana.
Hey.
Surely.
Hey.
Hiyo imeandikwa wapi?
Sasa hizo ni mambo gani unasema?
Panti moja msichana unavaa siku tatu. Huyo ni msichana aina gani? Hiyo kama si uchafu ni nini? Kama si uchafu ni nini?
Unasema suruali ya ndani kifunikio.
Siku tatu.
Hey.
Suruali moja siku tatu. Sasa huwezi hata fanya naye mapenzi. Ukitoka kazi ukiona nikiandika mbochi, afadhali basi nioe mbochi.
Victoria, what do you want mama? Unatakaje?
Hizo zote ni uongo. Sababu he knows me very well.
Eh.
I'm a very clean lady na ninampenda. Lakini juu ashatosheka na mimi, that's why hakuna kitu hawezi sema bad about me. So me, I still love him, bado nampenda, siendi bado sibanduki, I still want him no matter what.
So unasema hapa utoki?
It's okay.
No, na sasa si ulikuwa umechukuliwa restraining order ya polisi na ukavunja sheria ya polisi. Si polisi walikwambia usiende karibu na yeye?
Unajua, that's why nimekwambia mapenzi ikiwa involved, hakuna kitu inanishtua.
Eh. Ni nini na huyu mwanaume yenye hutaki kuachilia?
Nampenda yeye. He was my first love.
Unasema akirarua na irarua kabisa ama shida ni nini?
Anairarua vizuri sana and then he was my first love. So you can imagine the experience is good.
Willy.
First love kitu gani bana?
Wilson.
Hiyo kitu nilipata imeraruliwa vibaya, so nilikuwa nasongeza tu maisha.
We, wacha tuachie hapo. So now Wilson, sababu naona ni kama ako kwa stage kwa mabasi. So we need to, so you've decided kwa sababu anasema yako willing hata kukuwa bibi wa pili ama wa kwanza, whichever way.
Mimi sifanyi usherati.
So unasema hii mambo imeisha kabisa.
Yeye ajipange, aende atafute mtu mwingine, mimi niko na wangu.
Mwambie namfuata mahali popote anaenda.
Ndio huyo, mwambie Victoria, he's on the line. Talk.
Na mwambie kwa sababu amekwambia unipigie simu. Mimi ninakufuata mahali popote unaenda kwa sababu wewe ndio mpenzi wangu na wewe ndio ninapenda na sijui mwingine, wewe ndio ninajua.
Mimi naenda majuu na najua una fair.
Vicky, umesikia?
Yes?
Umesikia vile alivyokuambia? Umwache na bibi yake ajenge nyumba, wewe uendelee na maisha. Kwa hivyo ukiachwa uachike.
Mi mwambie, nimemwambia sina shida na bibi yake na watoto wake na whoever. Mimi bora niko kwa maisha yake niko sawa.
Na mimi sikutaki bana, sikutaki,
Kwa hivyo
Mimi nakutaka, sasa tutasaidiana tu sababu mimi nakutaka na siendi.
sikutaki. Ni nini uelewi? Sikutaki. Achana na mimi. Achana na mimi bana.
Utanichukua tu sababu utafanya aje?
Hakuna, wewe achana na mimi, sikutaki bana. Nenda umjue kuoga mwanzo.
No, napenda na unajua hivyo.
Tafuta mtu mwingine.
You know I love you so much. Nakupenda na roho yangu yote na there's nothing I can't do. Hakuna kitu siwezi fanya. Imagine nikikukubali ukiwa na the other wife and I still love you.
Uimagine hiyo mapenzi yake, mimi nakupenda.
Victoria, Victoria,
Just nisikize.
Victoria, you have to let this go.
Yes. I don't have to let him go because I love him with all my heart.
I recommend skiza, skiza, skiza. I recommend counseling and therapy.
Yes?
Kupenda mtu ni kama darasa. Unaweza learn and you can also unlearn. And I think you need to unlearn loving this guy. Ameshasonga, ameoa na ningependa uheshimu ndoa yake, Victoria.
Sikiza.
Kwa hivyo ukiachwa, achika.
Kuna watu pia wanao mabibi wawili, kwa nini mimi asinichukue? Like mimi nampenda sana, like nampenda sana.
Usianze kulia wewe, usianze kulia Victoria.
Ni juu hanielewangi na hatakangi kunisikiza nikisema mi nampenda.
Ai, we achana na mimi bana.
Wilson.
I don't cheat.
Napenda. Uwe please, huwezi fanya hivi.
I can't cheat on my wife.
Don't do this to me.
Oh God. Itaisha kweli sasa.
Uliachana, we achika, songa na maisha yako mbele tafadhali.
Lakini nimejaribu, nimeshindwa. Sasa nitafanya aje?
Jaribu zaidi, jaribu zaidi.
Hata nikienda na mwanaume mwingine, mimi naonanga tu ni wewe, picha yako tu inakujanga kwa akili yangu. Sasa unataka nifanyaje?
Hello, Wilson. Ai, Victoria Wilson amekata simu.
Napenda huyo Wilson, mwambie tu nampenda sana na roho yangu yote.
Fanya hivi eh?
Yes.
Wacha kwanza nikunywe maji, nikirudi niongee na wanachemba, we shall be giving a verdict. But the verdict as per now inasema ni kwamba ukiacha wachika. Mama, nafikiri ulikosea. Kwanza hapo kwa harusi hapana.
I said sorry afterwards.
Wacha kwanza tuangalie hiyo mambo sawa sawa. In case of anything nitakupigia nyuma ya kamera eh?
Sawa. Okay.
Asante sana Mami Victoria. Na have a good night eh?
Good night. Lakini pia please nisaidie tu arudi kwangu tafadhali.
Wacha nione vile atafanya, lakini hapa sasa hivi kukupromise, lakini wacha tuone. Alright? Haya. Hey, msichana alienda mpaka kwa harusi bana, unaanza kurusha boxer mbele ya pastor na mbele ya altar. Ah, come on. This is bad. Kwani wanaume ni wengi? Wanaume ni wengi. Wacha kwanza nitulie bana. Mimi chemba wakati mwingine it's a Monday. It's a whole Monday, Jumatatu mnataka kunikula kichwa. Ah, na kweli Biblia iliwaambia. Acha nitulie na kuja.
Ukiachwa